Ni mwalimu kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, parokia ya Msimbazi. Ningesema pia na sehemu zingine ninazohudumu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya muziki kitaifa, pia ni mwenyekiti wa kamati ya mtaala. Mlisikia Baba Askofu alizungumzia habari ya bodi ya walimu. Sasa kabla ya ile bodi tunaanza na mtaala wa muziki kwa walimu na masomo mengine ambayo walimu wa Katoliki tunapaswa kufahamu, tunapaswa kuyajua, ndipo tuidhinishwe kama walimu na tutaingia katika bodi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Matombo ndio kwangu. Parokia yangu ni Kibungo Juu. Lakini wazazi walihamia Dar es Salaam miaka 60. Miaka 60. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Mwashamu Baba Askofu Lazaro Msimbe kwa jambo hili. Limenibua kujua kwamba Morogoro tuna hazina kubwa ya uimbaji, si ndio? Si mnajua tangu enzi za kina Baraka Mwishe zile, si ndio? Sasa na kanisani pia tunakwenda. Naomba tumpongeze sana Baba Askofu kwa wazo hili pamoja na timu yake yote. Nimegundua huu mchuano kwa kweli haukuwa wa kawaida. Unajua niliposema Morogoro, aliponiambia ni Morogoro tunafanya dekania zote, nikajua kuna baadhi ya dekania hazitafika kwa sababu ya umbali au miundombinu, lakini nashukuru kwamba wote mmefika. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi kwa kutuwezesha kuwa hapa. Basi kazi yangu ndogo tu ni kwamba hatukuwa na mashindano. Tungekuwa na mashindano sasa wengine wangekuwa kule getini. Haya sio mashindano, ni tamasha, ni kukaa pamoja, kufurahi kama wanamuziki wa kanisa, kumwimbia Mungu na kufahamiana, kuona pia vipaji mbalimbali sehemu hii. Basi nizungumzie tu kwa pamoja. Kwanza ni uchaguzi wa nyimbo. Kwaya nyingi zimechagua nyimbo nzuri, nyimbo ambazo wanaziweza. Yaani ukisikia unajua hii kwaya huu wimbo ameuweza. Kwa sababu kuna kwaya katika mashindano mengine, majimbo mengine tunaona kwaya inafika hapo mbele, wimbo waliochagua wenyewe wanaimba, afu inafika mahali wanashindwa kuendelea. Lakini leo kwaya zote nyimbo mlizochagua zilikuwa nzuri sana. Alafu ni kuhusu wimbo wa kuhusu uimbaji. Nikizungumzia set song, wimbo ule maalum, wimbo wa siku. Nimpongeze tena Baba Askofu Msimbe kwa kuendeleza kipaji kile. Fahamu kipaji kile kimetoka mbali sana mpaka sasa bado anaendelea. Kwa kazi zake kutunga nyimbo, kukaa chini kuandika tena inakuwa ngumu. Lakini tunashukuru kwamba bado anaendelea kumwimbia Bwana. Ule wimbo ameuandika katika ufunguo wa F. Baadhi ya kwaya wameimba G, baadhi ya kwaya wameimba A. Nikiwa na tathmini haya mashindano huwa nakuja na kifaa changu cha sauti pale. Nijue hawa wanaimba kadri ilivyoandikwa katika na mtunzi mwenyewe katika nota zake. Baba alitunga wimbo huu katika key F, waimbaji wengi wameimba G, wameimba A. Najua wanaweza wakasema kwa sababu pale besi wakiimba pako chini sana. Sasa ndio kazi ya mwalimu kuwasaidia wasikike. Yaani usitafute mteremko, usitafute mteremko. Wewe imba pale mtunzi alipotunga. Na kingine tufahamu walimu na watunzi, hizi key zina maana yake, zina hisia zake. Ufunguo wa F ni ufunguo wa utulivu. Si unaona askofu alivyokuwa mtulivu. Sasa atatungaje kwenye key zile za micharuko micharuko? Ameandika F, tuielewe sinodi pale. Twende pamoja kama washiriki katika sinodi. Sasa ukipeleka key A na G, zile ni key za uchangamfu sana. Walioimba kwenye key A nafikiri wameona wenyewe sauti ya kwanza walivyoumia. Walikwenda juu sana. Kulikuwa na shida ya uwiano wa sauti kati ya mwimbaji na mwimbaji. Tukichukua sauti moja moja, unasikia watu wanachomoka chomoka. Alafu kati ya sauti na sauti, kwaya nyingi sauti ya nne imemezwa. Ni kama kwaya mbili tu nafikiri sauti ya nne wamesikika vizuri. Lakini kwaya nyingi wanaume wamemezwa kidogo na sauti za kike. Si kwa sababu wako mbali, wako mbele ndio tunawasikia. Hata wangekuwa wapi natakiwa kubalance wote wasikike. Kwa sababu mtunzi anawatengeneza kwa namna fulani kwamba wakisikika wote muziki unakuwa mzuri. Kwa hiyo tujitahidi kusikilizana, sio mtu mmoja achomoke peke yake. Sauti moja ndipo Bwana akashuka. Yaani wakisikia kama sauti moja, sio tunamsikia huyu ni Maria, huyu ni Joseph, huyu ni kama sauti moja. Alafu upande wa matamshi, diction, Maneno ilikuwa wengi wamejitahidi. Wengi wamejitahidi kabisa. Nafikiri kama kwaya mbili nimeandika maoni kwenye zile karatasi nimeweka kwenye bahasha zenu. Kama kwaya mbili maneno wametafuna tafuna maneno hayakuwa vizuri, lakini wengi maneno yalikuwa vizuri. Alafu dynamics, sasa zile hisia kwamba hapa wimbo tunashusha, hapa tunapandisha, ile ni kazi ya conductor Mtiribu anaweka hapa mbele. Na kuna nyimbo zimeandikwa hapa shusha, hapa pandisha. Kuna wengine wameweza, kuna wengine hawakuweza. Alafu matumizi ya ala. Mwanzoni nilishauri kwamba ile microphone iliyokaa kwenye tumba pale itolewe kwa sababu ilikuwa inafanya tumba zisikike hata wakati wa misa nilikuwa nasikia tumba zaidi kuliko kinanda. Sasa nikashauri itoke, lakini imefanya vizuri. Walau kwenye tamasha imesikika vizuri. Tatizo kidogo labda ilikuwa kwenye kinanda. Kinanda kulikuwa na matatizo mawili. La kwanza, kuna organist anaanzisha wimbo alafu anakwaya akiingia yeye anapotea. Anasubiri nafasi yake ile ambayo anapewa wanaita free organ, lakini kitaalamu sio free organ. Ile ni interlude, umeingilia kisehemu kile. Kwa hiyo organist akifika pale ndo anaingia sasa yeye. Akiingia anakuta wale wameshahama kii kwa sababu hukuwa nao katika ile safari. Wakati wanaimba kiitikio na mashairi, organist lazima awe nao. Ukiwaacha ukasubiri nafasi yako uingie, unakuta unaingia tofauti. Japo pia unawasaidia kuwarudisha kwenye key. Tatizo la pili, kulikuwa na uchaguzi pia wa sauti za kupiga. Hizi labda siku moja tukifanya workshop hapa, tukifanya workshop nini? Yaani tukifanya workshop siku moja hapa tutafanya mazoezi na wapiga vinanda namna ya kuchagua sauti. Hata kwenye ibada haiwezekani sauti ile ambayo umepiga kwenye Bwana Uturumie iwe kapiga kwenye utukufu, haiwezekani. Yaani ni nyimbo mbili zenye hisia tofauti. Tutaelezana baadaye. Kwenye sare kwa kweli wote mmefanya vizuri, naomba mjipongeze sana. Sare ilikuwa nzuri sana, kila kwaya walifanya sare kwa namna yao. Alafu kwa kawaida set song inatakiwa kuwa ya kwanza. Kuna kwaya wamefanya kuwa ya pili. Set song ni ya kwanza, wimbo wa siku unatakiwa kuwa wa kwanza. Alafu kuhusu muda kwaya karibu kama 5 6 wamekwenda tofauti. Sasa sijui kama waliambiwa kabla kwamba dakika 15 au hizo wamezikutia hapa, sijui. Sio kama mmeambiwa kweli. Haya bwana, siku nyingine muda wa tuambiwe mapema ili tufanyie mazoezi muda. Tujue tunapunguza mashairi mangapi, tujue wimbo gani. Manake tunakosa zile, unakuta wimbo mtamu sasa ndio unapigiwa kengele, unaona eh? Sasa lazima tufuate muda, lakini tukiambiwa mapema itatusaidia. Kwa nafikiri maboresho ya tamasha lijalo, muda watu waujue mapema, wafanye mazoezi. Na muda huwa unahesabiwa wakiwa pale jukwani, sio wakati wanaingia. Wakiwa pale jukwani ndio muda unaanza kuhesabiwa pale. Ya kwangu machache ni hayo, lakini tuseme kwamba wote mmefanya vizuri. Kwangu imekuwa ni kama surprise, kutegemea kama Morogoro kuna mambo hivi. Sasa tuje na Dar es Salaam siku moja, na sisi Dar es Salaam tuje tufanye tamasha hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele mtathmini wetu. Ametoa tathmini nzuri kwa umoja na imekuwa vizuri sana. Hayo ndio mambo yake ya utaalamu na ameyatolea kiutaalamu na sisi tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Basi kwa muda huu sasa niliwaambia tuna jambo moja la kihistoria kubwa na si jingine. Jambo hili linatukusanya kwaya zote pamoja na viongozi wetu kiongozwa na Mwashamu Baba Askofu. Tutaimba wimbo maalum wa sinodi na tutauimba pamoja. Kwa hiyo kila wanakwaya wasogee katika eneo lao la kwaya, lakini surprise kubwa sana ambayo mnapaswa kuijua wakati tunaimba wimbo huu, jambo ambalo litakuwa la kihistoria, kinanda ama atakayetuongozea kinanda si mwingine Ni Mwashamu Askofu Baba Lazarus Msimbe. Makofi mengi sana na vigeregere kwake. Sasa hapa waandishi wa habari sisi mara nyingi tunaweza tukajisahau tukajaa wote kwenye kinanda. Lakini kingine nimepokea maagizo bwana, hebu ninongoneze tena uta? Hii kwaya sio mchezo. Atakaye kuwa kwaya master wanamuita nani? Nini tebu? Mtiribu. Mambo haya bwana, ukikosea kutamka inakuwa balaa. Mtiribu, mnamjua? Niseme.